Haya, endelea kuchungulia. Kama mume wangu umeshamuua, unataka nini tena? Au unataka kunimalizia na mimi?
Shangazi, nasikia ulikuwa unanitafuta.
Ni kweli nilikuwa nakutafuta.
Melina, uko wapi? Hebu njoo nyumbani mara moja. Njoo. Haya. Melina, kwani mlango hujauona?
Samahani mama, nimekuja kwa njia hii kutokana na simu yako imenishtua.
Saa nyingine usio unafanya hivyo. Mimi unajua kabisa nina pressure. Kwani unakuja mazingira ya kutatanisha?
Pole mama.
Pole nini sasa na wakati hapa pressure iko juu? Alafu mambo saa nyingine mwafanyie huko na dola bwana, sio hapa ndani. Utakuja kuniua.
Nisamee mama.
Nimekuita nilikuwa na shida na Shuu, yuko wapi? Maana sikio umeondoka naye.
Mama, Shuu wa nini?
Mimi nimekuambia nina shida na Shuu. Kwa hiyo masuala mengine usiniulize Shuu wa nini tena.
Nilikuwa na Shuu, lakini Shuu kama unavyomjua, kaja hapa anaanza kuwatishia watoto. Ndio maana nikamfukuza.
Wewe ulikuwa na Shuu na unajua kabisa Shuu alikuwa ananitafuta. Wewe simu huna? Kwamba nimpigie mama Shuu anamtafuta mama, sijui anamtafutia nini. Ulishindwa kuniuliza? Eh? Nikisema mnasema mimi nina kelele, nikikaa kimya mnasema bibi mbaya. Hivi kweli Melina?
Mama, kwa kauli aliyoniambia Shuu, nilishindwa hata kukujulisha. Na pia sidhani kama Shuu kaja kwa nia njema.
Ni kwenu nyie, lakini mimi nina shida naye na yeye pia ananitafuta mimi. Unajua anachonitafutia? Eh?
Hapana mama, sifahamu.
Siku nyingine usifanye hivyo. Piga simu niulize, mama mtu yuko hapa anakutafuta wewe, je, akae au aondoke? Wewe unachukua tu maamuzi mikononi mwako kumwambia ondoka, mama hayupo. Mimi sipendi hizo tabia. Kila siku mtaniona mimi ni mbaya.
Sawa mama, nikimpata nitakuja naye.
Wewe Liso, pasua nazi vizuri. Kwani wewe huwezi kupasua taratibu wewe? Ukipasua nyumba je? Wakati unaona kabisa nina mgeni hapa. Ni nganga nganga nganga, sijui unapasua kitu gani sijui. Ah, mtoto una tabia wewe. Nimekushindwa tabia zako. Jamani. Nikiwa sina mgeni umekaa kimya, ngoja uone tu mgeni. Una kero kama nini, unatia aibu.
Pia mama, nilikuwa nina shida. Kuna mtu anaitwa Saidi Marukasi. Nilikuwa na shida naye.
Aya, niambie, huyo Saidi wa nini?
Mama, nina shida naye binafsi. Nimeambiwa unamfahamu. Nilikuwa nahitaji nipajue kwake.
Eti nilikuwa na shida naye binafsi. Shida gani hiyo ya kumtaka Saidi? Wewe hujiamini?
Najiamini mama.
Sasa mganga wa nini? Mbona una mambo makubwa na wewe mwenyewe umri mdogo? Eh? Hebu niachie hizo habari zako mimi saizi hapa. Hivi binti kama wewe mzuri namna hiyo, bado mdogo umri wako, watu wanasikia unatafuta mganga, si unajiaibisha? Au watu watakufikiria vibaya?
Ndiyo mama, watu watanifikiria vibaya, ndio maana nikakufuata wewe. Nahitaji nipajue kwake, na shida naye sana.
Hebu nenda kanitafutie Shuu kwanza. Au mengine tuyaache yakae pembeni. Umenisikia?
Sawa.
Kamlete Shuu hapa. Alafu nakuomba usiondoke kama ulivyokuja. Nyanyuka, mlango ule pale, utokee mlangoni. Umenisikia wewe? Usinitafute kuniua saa hizi mimi.
Lakini mama, mimi miguu inaniuma.
Naomba utoke, toka tena utembee nikuone.
Haya, bye.
Ah, hivyo hivyo. Ah, ukiondoka hivyo safi sana na tutaelewana. Unataka kuniua mimi? Ah.
Huyu mtoto eti anamtaka Saidi jamani. Anamtaka Saidi wa nini? Na amemjuaje Saidi? Huyu na wasiwasi naye huyu. Kuna kitu sio bure. Na nitakichunguza hicho kitu. Kwa umri wake wala hauruhusu kutafuta mganga. Kuna kitu kinaendelea hapa. Lazima nitakijua tu. Ngoja, nitafuatilia.
Shu, mashu, tulia. Action. Cheza chezea simu.
Kupata huo uchawi ndio unautumia vibaya. Maana mwenzetu ushapata lifti. Unapotaka kwenda unafanya tu fyu, umefika. Punguza ndugu yangu. Usiku upae, mchana nayo upae.
Shu, umeniita. Haujaniita ili uje nidadisi. Je, umefanikiwa kazi yangu?
Shida yangu nilokuitia hapa, mimi nataka kujua Kapipi upo naye au la haupo naye. Maana siwezi kufanya kazi Kapipi sijamuona.
Shu, nilikwambia imiliki kwanza cheni wewe. Kapipi utampata. Kwani unachoogopa ni nini?
Ninachotaka nimuone Kapipi, afu kisha nitakutafutia cheni yako.
Unamtaka Kapipi au haumtaki?
Nitawezaje kutafuta kitu wakati zamana yake sijui? Nionyeshe kwanza Kapipi, alafu mimi nikakuletee cheni yako.
Mimi shida yangu kubwa kabisa ni cheni na sio Kapipi.
Sikiliza Dola nikwambie. Mrudishe Kapipi hapa ili nimpeleke nyumbani kwao. Imradi nipate urahisi wa kupata cheni yako.
Lengo lako kumbe ni kumchezea Kapipi. Mimi nikajua unamtaka Kapipi ili mfunge naye ndoa. Kumbe unataka umrudishe kwao. Kwani alikwambia umpeleke kwao?
Sikiliza nikwambie Dola. Mimi ninachotaka nimrudishe Kapipi kwao, imradi nipate radhi za mama yake.
Ndio maana watu huwa tunafeli kwenye ndoa zetu. Hasa mama na mme wako vinahusianaje?
Hivi Dola wewe unajitambua kweli? Bila mama, hivi wewe ungetoka kweli duniani? Na ndio maana wewe unahangaika kutafuta cheni yako mchana na usiku, kwa sababu unamheshimu mama yako na kumpenda na kumthamini, ndio maana unatafuta cheni yako. Usingekuwa unampenda mama yako na kumthamini, usingetafuta ile cheni. Sikiliza nikwambie kitu Dola. Kapipi mpaka leo namuona hivi hivi leo anapumua kwa sababu ya yule mama. Angesema mbane, asingetoka duniani. Hata na mimi pia unanijua hivi kwa sababu ya mama yangu. Ungesema mama yangu mimi anitoe anitie chooni. Hivi wewe ungeniona leo hii? Usingeniona. Mheshimu sana mama yako. Na hiyo cheni unayosema unaithamini kwa sababu kwa kuachia mama yako, naona sio kweli. Ingekuwa kweli ungemheshimu yule mama au ungethamini neno la mama. Lakini inaonesha hauna mapenzi na mama yako wala na mama wa mtu. Na ndio maana unataka ile cheni umteketeze mtoto wa watu. Mimi nishashtuka.
Kapipi huyo hapo jirani yako.
Dora, uliniahidi utakuja kunichukua. Mbona upo kimya mpaka sasa hivi? Unakuja kunichukua lini?
Kapipi, usijali, nimekwambia nitakuja.
Dora, kila siku unasema utakuja. Utakuja zishakuwa nyingi. Naomba unionee huruma. Huku niliko sipati huduma zinazotakiwa nizipate. Dora, huwezi amini. Sioni asubuhi, sioni jioni, sioni hata usiku. Na hapa nilipo nasikia kiu ya maji. Nilikuwa nakuomba, naomba niletee maji ya kunywa, nina kiu.
Sawa, nitakuletea maji ya kunywa.
Dora, jaribu kujua kama huku nilipo naumia.
Sina mtetezi zaidi ya kwako wewe. Japokuwa uliniambia unanikinga, sijakataa, lakini sasa njoo nichukue haraka. Mwenzio huku nazulika, ninateseka, mbu wananing'ata, popo wananipiga. Naomba uje kunichukua.
Hivi Dola, wewe ni binadamu kweli wewe?
Dora, alafu nakuona tofauti leo. Una shida gani mpenzi wangu? Naona umenuna, umekasirika. Ina maana siku hizi hata kuniona hautaki.
Hamna, mimi niko sawa.
Mbona umekasirika? Kana kwamba sura yako baada ya kuniona imebadilika. Ina maana siku hizi ushatengeneza uadui na mimi katika moyo wako. Usiwe hivyo basi, maana mwenyewe sikutegemea wewe kuwa hivyo, kwa maana naitegemea tabasamu lako. Usirudie kuwa na sura hiyo basi.
Nahisi hapo umeamini.
Unawezaje kumweka mwenzio hapo wakati unajua ana familia yake? Nitakuletea cheni yako, ila ninachotaka umrudishe Kapipi katika hali yake, maana anaonekana na kutambua wewe tu, wengine sisi hatutambui.
Wewe shida yako siyatambue kila mtu. Kaa nayo cheni mikononi mwako. Kapipi atajua kila mtu.
Na siku nyingine ukija hapa bila Kapipi kujitambua usije. Si tumeelewana?
Nashukuru kweli kusikia wito wangu na kuja. Sasa mwanangu Shuu, mimi nina shida na wewe. Shida yangu ya kukuita hapa, nataka unitafutie Dola. Wewe ni rafiki yake na Dola mwanangu. Mmecheza wote, mmekuwa wote, yani mambo yenu mengi sana mnafanya na Dola. Kwa hiyo ninachokiomba mama, naomba uniletee Dola hapa nyumbani. Hata ikiwezekana leo, hata sasa hivi namtaka Dola.
Shida gani hiyo mama?
Shida yangu mama, utakapomleta Dola ndo nitakwambia. Mwanangu, wewe si unajua Dola amkulia hapa. Nimemchukua akiwa mdogo, nimemkuza hapa, akawa mpaka binti mkubwa. Kwa hiyo mimi nina hamu tu aje anisalimie, na muda mrefu sijaonana naye.
Ni ngumu mama kukusaidia. Hebu niambie kwanza, shida gani inakufanya unatafuta Dola?
Mwanangu nisikilize. Ninachomtafutia Dola, nataka amwachie mwanangu Kapipi. Huu karibu unaisha mwaka sasa. Mwanangu Kapipi sijamuona, na kila ninapochunguza naambiwa yuko na Dola amemficha. Sasa urahisi niweze kumpata Dola ni wewe rafiki yake, ndio utajua kwamba Dola yuko sehemu gani.
Hajawahi kukwambia mambo yoyote kuhusu Kapipi?
Hajawahi kunieleza na mimi mwenyewe sijawahi kuonana naye. Na ndio maana nakuomba mwanangu, chonde chonde, nitafutie Dola umlete hapa nyumbani.
Hapo mama yangu nimekuelewa. Mimi nitakutafutia Dola, nitakuletea. Na sio kukutafutia tu. Mimi saa yoyote muda wote nikimtaka Dola anakuja. Ila na sharti moja tu.
Ombi gani tena Shuu?
Na wewe mama umesahau?
Mama, kichwa changu kina mengi mwanangu, siwezi kukumbuka yote.
Si yale mambo yetu yale.
Ni mengi mama kichwani mwangu, yapi tena?
Nilikwambia namtaka Kapipi.
Shuu, bado hujakata tamaa tu.
Sasa hapo ndo unapoanza kunikera mimi. Wewe ukinitaka Dola, nikubalie mie, mimi nitakuletea Dola na mwanao utampata. Ila ukikataa naondoka. Sasa sijajua mwanao utampata wapi.
Sasa uone hapo mmezidiana. Mwenzio kakuzidi kamchukua. Mtafute, mimi nitakupa Kapipi. Wewe lengo lako si Kapipi? Basi utampata.
Yaani umenishawishi pakubwa sana.
Yaani hata leo hii natoka hapa naenda kumchukua Dola na kuletea. Asa mama, nikiacha kumtafuta Dola nikamleta hapa Kapipi humu ndani, utanielewa kweli?
Mwanangu, mimi shida yangu ni Kapipi, sio Dola. Shida yangu ni mwanangu arudi kwenye hali yake ya kawaida, aendelee na maisha yake na aangalie na wanaye. Hebu angalia sasa hivi watoto wanavyoishi maisha yatima. Kuna Konki, kuna Gifti, wanaishi maisha hawana baba, hawana mama. Hivi kweli rafiki yako ana huruma kweli Dola?
Sawa mama, niachie mimi hili swala, nitakusaidia.
Kazi ulionituma nimeifanya.
Mimi nashukuru kwanza mama kwa kukukuta na ujio huu nilikuwa na shida na wewe vile vile. Na mimi nilikuwa na mazungumzo yangu kwako wewe.
Nimekwenda mpaka kwa Shuu, nimemuulizia kuhusu Dola na amesema anapatikana.
Kwa hiyo mama, unataka kuniambia kwamba tutapomhitaji Dola kwa muda huu tunaweza tukampata?
Saa yoyote utakayomhitaji atamleta.
Hilo jambo jema nalo vile vile. Lakini mama, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Kwani Dola ana matatizo gani yule binti kwako wewe? Kipi ambacho mnachogombania wewe na Dola? Kwa sababu kama swala hili ni kitu cha kukaa kuelewana. Dola ni binti mzuri sana. Ukimtazama Dola mtoto mrembo, ambaye anaendana na Kapipi.
Yeye akutetee tu bila kuwa kuna sababu. Mimi sio mjinga kiasi hicho. Liso, liso. Lakini nini?
Mchumba.
Wewe uogopi?
Naanzaje?